Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau what's trending kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Oga Obinna baby mama ameweza kuaccuse Oga Obinna na demu wa Facebook kwamba wamekuwa wakiwalipa watu wanamfollow na kutake videos na picha zake. Huyu baby mama alienda mbele na kusema kwamba Oga Obinna amekuwa akimfuatilia sana, hata hivi sasa haenjoy her privacy, na akaweza kusema kwamba Obinna amekuwa akitumia online trolls za kumbully. Alisema hivi, "No matter what happened between us, please Obinna, stop subjecting me to online bullies. My kids will never hate me, no matter how hard you try. We are not the first ones to go separate ways. When you leave people, you leave them with their behavior." Huyu baby mama alienda mbele na kusema kwamba wakati ambapo watoto watakuwa wakubwa, they will definitely know which parent was the problem. So Obinna awache kupoison the kids. Akasema hivi, "I'm not here to defend myself, not tarnish my baby father's name. I want what is happening to stop. He knows what he's doing and I want it to stop." Huyu baby mama alienda mbele na kuaccuse Obinna of being the reason why their child sank into depression, saying he was being partisan and now he was treating his kids, insisting she was going to fight for a child. Alisema hivi, "Kids, when they are at his place, call me when whispering, sending voice notes and deleting messages so they are not caught. Just because other baby mamas gave your kids willingly, now you want me to give up on mine." Mama Dola akasema haya na kukataa kabisa kabisa. Hizi accusation ziliweza kumfikia Oga Obinna ambaye aliweza kuchoose not to respond to them na kusema kwamba he doesn't take fights with women and cares for his kids. Alisema hivi, "Do I release audios or do I take the insult as a man? Since huwa sipigani na wamama, and for the sake of the kids, let me keep quiet and take the beating." Guys, what's your comment about this?